Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 12 ya simulizi inaitwa Ukimaliza Funika, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipokuwa tumeishia, tulikuwa pale chumbani kwa Masudi ambapo alikuwa amepangiwa na Salma. Masudi pamoja na Salma walikuwa ndani ya chumba uchi wa mnyama. Shangazi yake alikuwa ameshagonga mlango na kuonyesha kwamba alikuwa sebuleni amekuja na chakula. Lakini ghafla kuna mtu alikuwa amekuja kwa kushtukiza pale ambapo shangazi alimuita mkwe. Alikuwa ni nani? Na sasa mlango wa chumbani tuliona kwamba ulikuwa unafunguliwa. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 12. Wawili hawa hawakuamini kabisa macho yao kwa kile ambacho walikuwa wamekiona. Na ndio muda ambao wawili hawa walipokumbuka kwamba wao walikuwa na ibana tu. Na ndio muda ambao Salma alikumbuka kwamba yeye alikuwa ni mchumba wa mtu. Mama yangu Seba, alipiga kelele vile Salma, na wote wawili walikuwa na kurupuka na kuanza kuvaa nguo. Naomba nikueleze Seba, please, naomba nikueleze. Alikuwa anazungumza vile Salma na alikuwa anavaa nguo haraka haraka. Na wakati ule Bwana Masudi alikuwa anawaza namna ya kukimbia na kumwachia Salma msala wake pale pale. Lakini wakati Bwana Masudi anamalizia kuvaa boksa yake, mara akamwona mtu mmoja alikuwa anaongezeka zaidi mle chumbani. Wala hakuna haja yote ya kunieleza Salma. Mimi najua kila kitu kutokea muda mrefu sana. Na ndio maana hata nimegairisha sherehe ya kukuonyesha nyumba na kutangaza siku ya kuanza vikao kwa ajili ya ndoa yetu. Na ndio maana nimekutoa ofisini pia na kuchukua gari langu. Na leo nimekuja hapa kukuondoa kwenye nyumba ambayo nimekupangishia. Na ikabidhi kwa mwenyewe. Kitu ambacho nitakusaidia ni kukupatia vitu vyako tu. Nadhani unavijua. Yaani vile ambavyo ulivinunua kwa pesa yako mwenyewe na vile vya shangazi yako tu. Alizungumza vile Seba, na huku mwanaume mwingine alikuwa anaingia mle ndani pia. Kusema ukweli, hata Salma mwenyewe alijua kabisa kwamba vitu ambavyo alikuwa amenunua mwenyewe kwa pesa yake ilikuwa ni nguo pamoja na mawigi tu. Ukweli hata Salma mwenyewe alijua kabisa kwamba vitu ambavyo alikuwa amenunua kwa pesa yake ilikuwa ni nguo pamoja na mawigi tu. Zaidi ya hapo hawakuwa na kitu chochote zaidi ya hivi ambavyo viko ndani kwa Masudi, kwa sababu wakati ule wanahama kule Ukonga walikuwa wameuza kila kitu na kuja kuishi kwenye jumba ambalo lilikuwa na vitu vyote vipya kabisa ambavyo Sebastian ndio ambaye alikuwa amenunua. Jamani Seba, naomba sana usiniache, naomba tuzungumze. Siwezi kurudia tena kufanya ujinga kama huu, mpenzi wangu Seba. Alikuwa anazungumza vile Salma kwa sauti ya kuomboleza kweli kweli. Wakati ule Masudi alikuwa ameshakata tamaa kabisa ya kuchomeka kwenye lile fumanizi. Samahani bosi, mimi kusema kweli sikuwa najua kabisa kwamba huyu, kwani alipewa hata nafasi ya kumaliza utetezi wake Bwana Masudi wa kipuuzi. Alistukia alikuwa anapigwa teke nzito mdomoni mwake na pale pale akajibwaga chini na kupoteza fahamu kabisa. Na huku meno mawili yalikuwa yanaachiana kwenye fizi na kukimbilia kwenye kitanda. Zilifuatiwa damu tu zilizokuwa zinachuruzika kwa wingi kwenye mdomo wake tu. Hapana tena, wala usimpige bwana. Huyu naamini kabisa kwamba sio mwenye makosa, alizungumza pale Sebastiani. Na hapo ndipo Salma alipojua kwamba kumbe lawama zote zipo kwake. Jamani Seba, kwani unataka kusema kitu gani kwamba mimi ndio mwenye makosa jamani au? Alikuwa analia kweli kweli Salma, ungesema kwamba ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuchepuka. Jamani shangazi, na wewe mbona useme kitu lakini? Naomba nisaidie basi kumuelewesha Seba kwamba nisamehe. Alikuwa anazungumza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa na kilio, lakini shangazi hakujibu kitu chochote kile. Na kumbe basi yake na Seba ambao hawa leo walipanga iwe siku ya fumanizi na mwisho wa uchumba, ambapo siku hiyo wakiwa 10 katika magari manne walifika hapa mapema kabisa kwa ajili ya kutimiza jambo lao. Lakini ile tu wanafika pale na huku akiwa na uhakika kwamba Salma yuko ndani kwa Masudi, Na walikuwa wanatifuana tu kutokea juzi, yani kama alikuwa amehamia, lakini walishauriana wasubiri muda ambao shangazi atapeleka chakula ndio aweze kuwafumania vizuri kabisa, na ndio walifanikiwa na ikawa hivyo. Walipomwona shangazi alikuwa anaingia ndani kwa Masudi, nao sasa wakaingia. Ile shangazi tu anaanza kuzungumza kwa kubabaika, hakuweza hata kumaliza kuzungumza na kujikuta alikuwa anapoteza fahamu pale pale, ambapo akamdaka na kumlaza chini na kisha wakazama chumbani ambako akina Salma pamoja na mpenzi wake Masudi walikuwa uchi wa mnyama kabisa. Kwa ufupi tu ni kwamba Sebastian alitoa nguo zote za Salma pamoja na za shangazi yake, na tena walikuwa wanawasaidia kuziweka mle ndani ya chumba cha Masudi, na kwa yeye alikuwa anafanya mpango wa kuhamisha vile vitu kutoka kwenye nyumba ya Salma na kwenda kukabidhi ile nyumba kwa mwenyewe. Yaani mpaka shangazi pamoja na Masudi wanakuja kuzinduka, wakajikuta watu watatu ndani ya chumba na sebule, na hata shangazi sasa akajikuta alikuwa anaanza kulia. Yaani nyie watoto mmenirudisha kabisa mimi katika umaskini. Alikuwa anazungumza vile shangazi, na huku alikuwa anaungua kilio. Alikuwa anasaidia na tu na Salma. Wakati ule bwana Masudi yeye alikuwa analia kimya kimya tu kwa maumivu makali kutokana na meno mdomoni mwake yalikuwa yameondoka, alafu mdomo ulikuwa umevimba kwa ujazo wa kilo nzima. Yote ilikuwa inatokana na lile teke ambalo Tino alikuwa amemtandika nalo. Mwanzo nilikuwa nafikiri kwamba adhabu hii ya Masudi ilikuwa ni ndogo sana, lakini baadaye nikaja kuona kwamba pengine Sebastian alimwacha Masudi akiwa anajua kinachoenda kumkuta. Hebu twende pamoja tuweze kuona. Mchezo ulikuwa hivi. Kutoka siku ile ya fumanizi, watu watatu yani Masudi, Salma pamoja na shangazi walikuwa wanaishi kwenye chumba hiki na sebule. Masudi alikuwa analala sebuleni na huku shangazi pamoja na Salma walikuwa wanalala chumbani. Mapenzi kusema kweli hayakuwepo tena, kwa sababu sasa Masudi hakupata nafasi ya kula kitumbua. Muda mwingi walikuwa na waza tu watakula kitu gani na kuishi vipi. Sasa nani angepata muda wa kuwaza dudu kwa mambo kama hayo? Japo ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Masudi ambaye huyu alikuwa anatamani kuchovya. Hivyo wewe bado hujajua tu kwamba upo hapa kimakosa? Alikuwa anauliza pale Salma endapo angeombwa kitumbua na bwana Masudi. Wiki tatu baadaye Salma alikosa kabisa uvumilivu. Alianza tabia yake ya zamani ya kujitafutia pesa za haraka haraka kwa kwenda kujikalisha kwenye kumbi za starehe, na alikuwa anajirahisisha kwa wanaume ambao sasa akiwapata wangejiburudisha kwa makubaliano ya aina ya huduma ambayo angetoa pamoja na kiwango cha pesa pia. Mwanzo jambo hili lilikuwa ni siri ya Salma. Masudi alikuwa analishwa, alikuwa analipiwa kingamuzi, lakini mara baada ya wiki kadhaa mbele hata Masudi aligundua biashara mpya ya Salma, lakini hakuwa na lolote ambalo angeweza kufanya, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba hakuwa na uwezo wowote wa kuchangia mezani, ama hakuwa na uwezo hata wa kupingana na jambo hili, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuondoka pale nyumbani na kwenda kuishi sehemu nyingine, ama hakuweza kabisa hata kupata nauli ya kurudi kwao Malangali. Ili mlazima tu avumilie, ili mradi anakula na kulala basi sawa. Japo ilikuwa inahitaji moyo mgumu kweli kweli kushinda, kwa sababu kiachilia mbali kushuhudia mpenzi wako akilala na mwanaume mwingine, na vipi kuhusu kelele pamoja na miguno ya mapenzi? Na kama unavyojua mapenzi ya watu waliolewa, miguno ya ngono huwa ni mingi na sauti huwa inakuwa ni kubwa sana. Lakini yote bwana Masudi aliona kwamba ni bora avumilie tu. Wakati huo huo sasa, mara baada ya kuhangaika kwa muda wa wiki mbili, mzee Kizinge alikuwa analalamika kwamba kuna watu walikuwa wameloga mawasiliano yake pamoja na kijana wake Masudi, ili kusudi yeye ashindwe kabisa kupata pesa ya kutengenezea trekta lake. Na kilichokuwa kinamuuma zaidi mzee huyu ilikuwa ni kuona kwamba mzee Sinyangwe na familia yake walikuwa wanaishi vizuri kabisa, kuanzia kwenye mavazi ambayo alikuwa anavaa na hata chakula ambacho alikuwa anakula pia, na hata sare za shule za watoto ambazo walikuwa wanazivaa zilikuwa zinapendeza, wakati yeye alikuwa anaishi kwa kutapeli pesa za wateja wake kwa ahadi ya kwamba trekta likipona hivi karibuni basi ataweza kuwasafirisha mizigo yao huko mashambani. Kwa bahati ni kwamba siku moja akiwa analalamika mbele ya kijana mmoja, ilibidi sasa msaidie kufumbua masikio yake pamoja na akili pia. Sikiliza mzee, Masudi amekufanyia makusudi kabisa kusudi usiweze kumpata kwenye mawasiliano. Na kama huamini, ngoja mimi nimpigie simu kwenye nambari yake uone kabisa simu inaita. Alizungumza vile kijana huyo pale kijijini Marangali. Hapo sasa mzee Kizinge alianza kuamini maneno ya mzee Sanga kwamba kulikuwa na mambo makubwa zaidi yalikuwa yanafuata.
Naona kabisa mambo yenyewe ndio haya. Maana yake ni kuaibika huko. Alizungumza vile mzee Kizingi ambaye sasa alikumbuka madeni yaliyokuwa na mwandama kutokea kwa wateja wake, madeni ambayo yalishafika 300,000 za Kitanzania, na bado alikuwa anahitaji pesa zaidi, kwa hivyo ingemlazimu kuendelea kukopa na kukopa tena, na huku trekta bado lilikuwa ni bovu vile vile. Katika upande wa Bwana Seba, yeye alikuwa anaendelea tu na maisha yake kama kawaida. Alikuwa anajitahidi sana kumsahau Salma kwa kutumia muda mwingi kusimamia kazi zake, yani maduka ya vifaa vya magari pamoja na pikipiki, pamoja pia na kusimamia kiwanda chake cha fanicha, na pia alitumia muda mwingi zaidi kusimamia ujenzi wa kiwanda chake kipya cha juisi ya embe, kiasi kwamba ulipita muda mwingi bila kuwasiliana kabisa na Ariana. Japo alikuwa anapata huduma zote, ikiwa ni pamoja na kuanza kutimiza kile ambacho alikuwa ameahidi kumsaidia Ariana kurekebisha yale ambayo alikuwa amepoteza, ikiwa ni pamoja na kusaidia pesa kwa wazazi wake huko Marangali. Miezi mitatu mbele, maisha yalikuwa yanaendelea tu, na huku vituko vilikuwa vinazidi pale pale nyumbani na kufanya maisha ya Masudi kuwa magumu zaidi. Ukiachilia mbali Salma kurudi akiwa amelewa usiku na kumtukana sana Masudi kwamba ni mzigo pale kwake, lakini pia kuna muda alikuwa analeta wanaume na kulala nao kumalizia shughuli mle mle ndani, na huku shangazi akiwa amelala sebuleni na Masudi ambaye huyu hakuwa na lolote ambalo anaweza kulifanya zaidi ya kuvumilia tu. Lakini siku ambayo aliwakuta Salma pamoja na shangazi yake wakijadiliana namna ambavyo wangemuondoa pale nyumbani, ndipo hapo sasa Bwana Masudi alipofikiria kurudi kijijini Marangali. Lakini swali likaja, je, atarudi vipi? Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mfukoni hakuwa na pesa hata shilingi moja. Ndipo alipomkumbuka mwanamke ambaye alikuwa amempenda kwa moyo wake wote na kujitoa kwa nguvu zake zote kumsaidia kusudi apate elimu. Mwanamke ambaye alikuwa amemsaidia pesa kila ambapo alikuwa anahitaji bila manyanyaso yoyote. Ndipo alipoanza kumkumbuka Ariana. Aliamua kumpigia simu Ariana akiamini kwamba kwa jinsi Ariana alivyokuwa anampenda basi hatoweza kabisa kumkataa. Lakini kila ambapo alikuwa anapiga namba ya Ariana, namba hiyo haikuwa inapatikana kabisa. Hata alipomrudia tena na tena, lakini hakuwa anapatikana bado. Akajaribu kesho na kesho kutwa na siku ijayo tena, lakini ilikuwa ni vile vile kwamba namba ya Ariana ilikuwa haipatikani kabisa. Na hapo sasa Bwana Masudi alijua kwamba kwa sasa Ariana hakuwa na simu yoyote ile. Pengine hakuwa anaona umuhimu wa kuwa na simu, ukichukulia ile simu alikuwa ameinunua kwa ajili yake yeye ili kusudi wao wanawasiliana, na sasa alikuwa anaona kwamba ni ya nini wakati walikuwa wameshaachana. Hapo sasa Bwana Masudi alipanga mpango mwingine zaidi. Mpango huo ulikuwa ni kuuza simu yake kwa ajili ya kupata nauli, na pesa nyingine pia ingeweza kubakia kidogo. Na ni kweli kabisa alifanikiwa kuiuza simu yake, japo ilikuwa ni kwa pesa ndogo sana, lakini pia alipata wazo jipya, nalo ni kuiba vitu vya ndani vya Salma. Jambo hilo lilikuwa ni jepesi sana kwake, kwa sababu kila siku usiku ilikuwa ni lazima shangazi yake amsindikize Salma kwenda kudanga, na ndio muda ambao Bwana Masudi aliwaalika vijana fulani kwa makubaliano ya kuwalipa baada ya mauzo, ambao sasa walikwenda kuhamisha vitu vyote kule ndani, na huku yeye alikuwa anawaangalia akina Salma ambao walikuwepo baa ya mtaa wa pili kama wangekuwa wanarudi nyumbani ama namna gani. Lakini siku zote wahenga kutokea Njombe huko kwa kina Felix Mwenda wanasema kwamba ng'ombe wa masikini hazai, kwa sababu Bwana Masudi alikaa pale baa kwa muda wa risali zima bila kuwa na mtu yoyote akija kumuita kama walivyokuwa wamekubaliana. Na hata lilipotimia risala pili, pia Masudi ambaye huyu hakuwa na simu alikwenda kule kwenye nyumba ya Salma ambako hakukuta vitu wala mtu. Alikwenda upande wa barabarani hakukuta mtu pia. Akajaribu kwenda kwenye kile kijiwe ambacho waliokuta wale washirika wake, lakini ukweli hakuwakuta kabisa wala kuona dalili ya uwepo wao, kwa sababu walikuwa wamekubaliana kwamba wakati yeye Masudi akiwa karibia na baa ambayo akina Salma na shangazi walikuwepo, akiwa anawatazama kama wanakaribia kumaliza ili kusudi warudi nyumbani, basi wale vijana wao wanahamisha kila kitu kule ndani. Na sasa alikuwa anashangaa kuona kimya, muda unakwenda alafu hawaji kumuita. Ese hii ndio inaitwa kula uliwe. Alijizungumzisha vile tu Bwana Masudi ambaye kwa bahati mbaya hata begi la nguo zake aliagiza wambebee. Kwa hivyo sasa hata yeye alikuwa Kwa sasa hata yeye alikuwa amepigwa. Masudi alishindwa kabisa kujizuia kusema ukweli. Alianza kulia kilio cha chini chini na huku alikuwa anatembea kuelekea barabarani ambako huko alibahatika kupata daladala za kwenda Mnazi Mmoja, ambako huko alibahatika kupata fuso ambayo hii iliyokuwa imebeba vifaa vya ujenzi ambayo ilikuwa inaelekea Mufindi, na alikuwa anaamini kabisa kwamba kama atafika kijijini kwa Mbarangali watatengeneza maisha upya kabisa na mpenzi wake wa siku nyingi Ariana. Kusema ukweli, kilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa binti Salma ambaye huyu kiukweli yeye pamoja na shangazi yake hawakuwa na chaguo lolote zaidi ya kurudi Mombo tu wakaanza maisha upya kabisa. Japo kila mmoja alijua kabisa kwamba Salma alikuwa amerudi kuja kujiandaa na harusi yake ambayo hii ingetarajiwa kufungwa miezi kadhaa mbele. Familia ilipopata taarifa ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, wote waliitana na kuanza kujadiliana. Unadhani walikuwa wanajadili kitu gani? Wakati walikuwa wameshaelezwa kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kuhusu uchafu wa Salma. Haiwezekani kabisa sisi tukose huduma nzuri ambazo tulikuwa tumezoea. Tulikuwa tumeshaachana kabisa na umaskini, sasa itakuwa vipi turudie tena umaskini? Alikuwa analalamika vile mzee mmoja ambaye huyu alikuwa ni kati ya wazee wa familia waliokuwa wananufaika kweli kweli na uchumbiwaji wa Salma. Ni kweli kabisa, hata mimi sikubali kabisa. Siwezi kabisa kukubali huyo kijana tucheze sisi. Kwani kufumaniwa ndio nini? Kwani amemkuta mwali huyu? Simekuta wenzake wameshapita muda mrefu. Alikuwa analalamika bibi mmoja mkongwe kwa sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kikao kilikuwa na kizito kusema kweli, ambacho kilichukua masaa zaidi ya mawili. Na kwa kuwa wazo lilikuwa ni moja tu kwa wote, basi iliamriwa kwamba Salma aongozane tu na shangazi yake waende mpaka Handeni huko kwenye kijiji cha Kigoda mashambani huko Tanga kwa babu mmoja anaitwa Muhina, ili kusudi akatekeleza jambo litakalosaidia kumrudisha Seba katika mikono yao, kwa sababu alikuwa ameshazoea kwamba Seba alikuwa anahudumia familia nzima ya Salma huko kijijini. Na sasa Salma kama alikuwa ameachika, manake ni kwamba yale maisha yote mazuri na huduma zote nzuri hazipo tena. Wanafamilia hawa walionyesha kutokukubali kabisa. Wakati huo sasa kijana wetu Masudi, yeye ambaye huyu alisafiri kwa gari la mizigo mpaka njia panda ya Marangali, aliingia nyumbani mida ya saa 4 za usiku. Alikuwa anahofia maswali kutokea kwa watu waliokuwa wanajua kwamba yeye alikuwa ni bosi mwenye gari na alikuwa na pesa nyingi tu huko mjini. Lakini alipofika nyumbani na kuwakuta wazazi wake, nao walianza kumshangaa mtoto wao Masudi, kwa sababu alikuwa anaonekana kama vile ni msukule uliovumbuliwa hivi. We Masudi, we umetoka shuleni, kazini ama umetoka kuzurura huko Dar es Salaam? Aliuliza vile babake mzee Kizinge, na huko alikuwa anamtazama Masudi ambaye huyu licha ya kwamba alifika barabarani njia panda ya Marangali saa 5 za asubuhi, lakini alihakikisha kwamba nyumbani anaingia saa 4 za usiku, akiwa nadhani kwamba hatokutana na watu wengine wengi. Lakini kama unavyojua kwamba kijana wetu Masudi akili zake ni nyingi kweli kweli, hakukosa majibu. Nimeibiwa kila kitu hapo Sauhiri Mafinga. Yaani wakati nakaribia Nyororo nilikuwa na gari langu, mara nikaliona gari moja lilikuwa limesimama mbele yangu, na huku lilikuwa limefungwa tairi. Niliposimama kusudi niweze kuwasaidia, na kumbe walikuwa ni majambazi. Wakaniteka na kuninyang'anya kila kitu, mpaka pesa, simu, nguo pamoja na gari langu pia. Alizungumza vile Bwana Masudi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa machungu ya hali ya juu, na hiyo ikamfanya mama yake aanze kuangua kilio kikubwa kilichojaa uchungu pale pale. Jamani mwanangu, ni kwa nini mmemfanyia hivi? Nimewakosia kitu gani mimi jamani? Kilikuwa ni kilio kikubwa kweli kweli kilichoamsha majirani ambao hawa mara moja walianza kumiminika pale kwa mzee Kizinge kujua kulikoni huyu mama alikuwa analia usiku usiku. Jamani, naombeni mniache kabisa mwanangu, kama ni utajiri na nyinyi mtafute wa kwenu, basi mwanangu mmemwandama sana. Alikuwa analia vile mama yake na Masudi, na huku watu walikuwa nasikika vishindo vyao vilikuwa vinasogelea pale nyumbani kwa mzee Kizinge, kiasi kwamba Masudi alianza kujilaumu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, maana aliona sasa mambo yameanza kuwa mambo. Lakini mara baada ya kufikiria kidogo alijiona kwamba alikuwa sahihi kudanganya kama vile.
kwa sababu hiyo itampunguzia maadui na pengine kupata huruma ya Ariana, ambapo yeye akitumia uongo kama huo kumnasa pia kwa mara nyingine. Hodi jamani, kulikoni tena mzee Kizinge? Waliuliza vile majirani pamoja na wanakijiji ambao walikuwa wamekimbilia kilio cha mamake na Masudi. Jamani, mwanangu atamuua tu. Watamuua mwanangu, hizi ni juhudi zake mwenyewe, wala hajala kitu cha mtu jamani. Kama kuna kosa aliwafanyia basi mje mtuambie tu, alipe tu na sio kumwandama mtoto wangu kama hivi. Alikuwa anazungumza vile mamake na Masudi kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana tu na kilio. Lakini jamani, hamjatueleza chochote kijana wenu huyu hapa bwana Masudi sasa amefanya kitu gani mama? Aliuliza vile mmoja kati ya wazee waliokuwepo pale miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekimbilia kilio cha mamake na Masudi pale nyumbani kwake. Mwanangu jamani, amevamiwa na majambazi hapo Sauhili Mafinga. Wamemwibia kila kitu, yani yupo kama mnavyomuona hapa. Alikuwa anazungumza vile mamake na Masudi, na huku Masudi mwenyewe alikuwa anapepesa macho tu kwenye kundi la watu ambalo hili lilikuwa limejaza. Alikuwa anazungumza vile mamake na Masudi, na huku Masudi mwenyewe alikuwa anapepesa tu macho kwenye kundi la watu ambalo hili lilikuwa limejazana tu uwanjani kwao. Alikuwa anawaza kwamba pengine angemwona Ariana miongoni mwa wale watu, lakini kwa bahati mbaya hakumwona kabisa Ariana. Lakini hiyo pia haikumpatia shida, kwa sababu alijua kwamba kule kwao kulikuwa ni mbali, kwa asingeweza kabisa kuja kwa haraka kwa muda ule. Akajipatia imani kwamba atakutana naye tu kesho na kumpatia uongo wa nguvu, pamoja na kumsimulia kile kisa cha uongo cha kuibiwa pale Sauhili Mafinga. Bwana Masudi alikuwa anaamini kabisa kwa vyovyote vile Ariana angelegea na kuingia cha kike, na hapo angemshawishi wakodishe tena shamba la familia ili kusudi pesa wafungue kiwanda kidogo cha fenicha mjini Mafinga, ili yeye akizipata hizo pesa aondoke nazo kuelekea Iringa ama mjini Dar es Salaam akaanza maisha yake mapya kabisa. Poleni sana jamani. Lakini cha kushukuru ni kwamba hawajamuumiza. Alizungumza vile moja kati ya wale watu waliokuwa na shuhudia pale, ambao hawa sasa walionekana kuguswa na kilio cha mamake na Masudi. Na wakati ule mzee Kizinge alikuwa amesimama pembeni akiwa anatafakari ukweli wa maneno ya mtoto wake. Mara baada ya kutoa pole na kuwafariji watu waliokuwa wameibiwa, watu walitawanyika pale nyumbani kwa mzee Kizinge na kuelekea makwao, na huku alikuwa na laani kweli kweli kitendo cha hao wezi walichokuwa wamemfanyia Bwana Masudi kumwibia kijana huyu ambaye alikuwa ametumia muda wake mwingi kusoma na kutafuta kazi huko Dar es Salaam, na kisha alikuwa amefanya kazi kwa juhudi na kujipatia kigari chake cha kutembelea, na wao hatimaye walikuwa wamekiiba. Na hii ilikuwa ni bahati tu, kwa sababu watu hawakufanikiwa kuyaona mapengo mawili ambayo meno yake Masudi alikuwa ameng'oka mdomoni. Siku ya pili Bwana Masudi aliamka saa 3 za asubuhi, na huku alikuwa anapokelewa na viazi chukuchuku. Kusema kweli hilo likamshangaza sana, kwa sababu kutoka akiwa amepata akili Bwana Masudi na kujitambua, ilikuwa haijawahi kabisa kutoka nyumbani kwao eti amekosa nyanya za kuweka kwenye viazi, na bila kujua kwamba kumbe hiyo ni kama ilikuwa kuna kucha tu, bado mchana haujafika wala jioni haijafika, ambapo sasa angekutana na ugali wa matembele, na tena matembele yenyewe ni yale yale ya pale uani kwao ambako babake mzee Kizinge kwa miaka mingi alikuwa anatumia kupigia mswaki na kutema mate yake pale. I'm sorry guys. Kwa kweli Bwana Masudi akajikuta alikuwa anakumbuka chakula kile ambacho alikuwa anakula kule Sinza Dar es Salaam, chakula ambacho kilikuwa kinagharamiwa na mwanamume mwenzake. Baba, vipi imekuwaje tena tunakula kama hivi? Aliuliza vile Bwana Masudi. Aliuliza vile Bwana Masudi kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama tu babake ambaye huyo kutoka jana Hakuwa anazungumza kitu kabisa kama bubu. Aliuliza pale Bwana Masudi, na huku alikuwa anamtazama babake ambaye huyu kutoka jana usiku hakuwa amezungumza kitu kama vile bubu. Na ndio wakati ambao mzee Kizinge alipoona mapengo ya kijana wake. Kwa sasa wewe uliponiblock mimi kwa ajili ya 500,000 ulitegemea trekta litapata kwa miujiza ama? Aliuliza vile mzee Kizinge kwa sauti kavu ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amechukia. Hapo sasa Bwana Masudi akakosa kabisa ni kitu gani ambacho ajibu. Alitazama chini tu kwa aibu. Kama unakula kula, na kama hutaki acha. Njaa ikiuma utakula tu, mbuzi wewe. Alizungumza vile mzee Kizinge, na huku alikuwa anaendelea kukata matonge tu kama vile alikuwa ametoka shambani. Hakumjali mtoto wake ambaye alikuwa anainuka na kuelekea chumbani. Alikuwa anaombea jioni ifike aende mtaani kwa kina Ariana akamvizie kusudi aweze kuzungumza naye, na hivi alikuwa na muda mrefu hajala kitumbua. Aliamini kabisa kwamba leo anakwenda kupunguza hamu kwa mpenzi wake Ariana ambaye huyu mara ya mwisho alionyesha kutamani sana kunyanduliwa. Lakini yeye ndiye ambaye alikuwa anakataa kumnyandua kwa kuona kwamba Ariana sio aina yake. Saa 1:15 za usiku tayari Bwana Masudi alikuwa ameshasimama mita kama 50 kutoka nyumbani kwake na Ariana. Alikuwa anatumia giza la saa moja moja hii kama ndio kificho kwa watu ambao walikuwa wanapita kwenye njia kama ile. Ukweli Bwana Masudi alishindwa kabisa kwenda moja kwa moja kwake na Ariana. Alikuwa anahofia aina ya mapokezi ambayo atapata kwa kile ambacho alikuwa amekifanya mara ya mwisho alipokutana na Ariana kule Kinyerezi ofisini kwa Salma. Masudi akiwa mbali aliweza kuwa na mabadiliko ya wazi kabisa kwa familia yake na Ariana. Kwanza kabisa mazingira yalikuwa yamebadilika, ambapo walionekana wageni wengi ambao ni majirani tofauti na zamani, ambapo akina Ariana walikuwa bize tu na kazi za vibarua na kukosa muda wa kukaa nyumbani, na wanaporudi usiku ilikuwa ni bize tu kuchemsha chakula, na kama ni kukutana na majirani basi wao ndio wangeenda kuwatembelea na sio wao kutembelewa kama hivi ambavyo alikuwa anashuhudia. Lakini pia mabadiliko mengine ulikuwa ni muonekano wa wanafamilia hawa. Walikuwa wanaonekana kubadilika kweli kweli, kuanzia ngozi za miili yao mpaka mavazi yao pia, kuanzia wadogo zake Ariana, mama yao, pamoja na mzee Sinyangwe mwenyewe ambaye sasa alikuwa anazungumza na kina mzee Sanga pamoja na Mwaisaka pale kwenye nyumba yake, na huko alikuwa amekaa kwenye viti vizuri na vipya kabisa vya kisasa ambavyo hivi hata baba yake mzee Kizinge na ufahari wake wote hajawahi kabisa hata kuvinunua. Lakini kiukweli licha ya kumaliza lisaa zima akiwa amesimama tu pale pale njia panda, Masudi hakuweza kabisa kumwona Ariana wala kusikia sauti yake pale nyumbani kwao. Hilo likamshangaza kidogo Bwana Masudi, lakini bado hakukata tamaa mpaka alipomwona mdogo wake na Ariana akiwa anakuja barabarani upande wa kule ambako alikuwa yeye. "Oya Steve, mambo vipi?" Aliita vile Bwana Masudi wakati Steve aliyevalia suruali nzuri ya jinsi na t-shirt nzuri alikuwa anapita mbele yake muda ule. "Oh brother Masudi, vipi? Nilisikia kwamba umerudi." Alizungumza vile Steve mara baada ya kumtambua kwamba alikuwa ni Masudi. "Blaza ama shemeji yako mimi? Unajifanya umekuwa mpaka unaona aibu kuniita shemeji, si ndio?" Alizungumza vile Bwana Masudi kwa sauti ya kibabe kidogo ambayo hii ilimshangaza kidogo mdogo wake na Ariana ambaye ni Steve. "Ah, samahani, nilikuwa nimezoea tu kukuita hivyo, mmesahau." Alizungumza vile Steve, na hapo sasa Bwana Masudi alitabasamu kidogo. "Sasa unaenda wapi sasa hivi?" Aliuliza vile Bwana Masudi. "Naenda kununua ulanzi mara moja tu pale kwa mzee Mbepela pale," alijibu vile Steven. Hapo sasa Bwana Masudi aliona kwamba kwa umbali iliko nyumba ya mzee Mbepela na Steven aende mpaka arudi atakuwa amekaa muda mrefu sana pale. Sasa sikia Steve, Jifanye kama umesahau kitu nyumbani, rudi alafu kanitia Ariana sawa. Mwambie aje hapa barabarani, mimi namsubiria. Alizungumza pale Masudi ambaye sasa ujio wa Steve pale barabarani alikuwa anaona kama alikuwa ameshamaliza shida zake zote, na ukizingatia muonekano mpya wa familia yake ilikuwa ni wazi kabisa kwamba walikuwa na pesa fulani ambayo walikuwa wameipata, iwe kwa kuuza ama hata kukodisha mashamba, kwa sababu hiyo ndiyo mali pekee ambayo mzee Sinyangu alikuwa nayo. Kwanza kabisa Bwana Masudi alimuona Steve alikuwa anamtazama kwa macho ya mshangao kwelikweli na tahadhari. Haikumshangaza Bwana Masudi ambaye huyu alizania kwamba Steve alikuwa anamtazama vile kutokana na mambo ambayo yalitokeaga siku za nyuma pale Ariana alipofika Dar es Salaam na yeye kumkataa. Dogo, hayo mengine ya kuhusu bwana. Wenenda kanitia dadako basi. Alizungumza pale Bwana Masudi kwa sauti ya kumkaripia Steven na kumfanya sasa zidi kushangaa. Hivyo wewe umetokea Dar es Salaam ama? Aliuliza pale Steven kwa sauti ya mshangao kabisa. Sasa je, kwani hakuna mtu ambaye asiyejua hapa kijijini kwamba mimi nimetoka Dar es Salaam? Alijibu pale Bwana Masudi kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira. Alikuwa anadhani ya kwamba Steven alikuwa na msanifu tu kutokana na muonekano wake. Hii ilikuwa ni kutokana na imani ya pale kijijini kwamba mtu ambaye anatoka Dar es Salaam basi lazima awe na muonekano tofauti na mtu ambaye anatokea Mafinga. Sasa kiukweli Bwana Masudi alikuwa kama anatokea Nyororo, yani hata Mafinga mjini hajafika. Halafu anasema kwamba eti ametokea Dar es Salaam, na kumbe ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwani unataka kusema kwamba mlikuwa muonani kabisa huko Dar es Salaam? Mbona dada yuko Dar es Salaam siku nyingi tu? Alizungumza pale Steven ambaye huyu alijua kabisa kwamba Dar es Salaam ni kama kwao Malangali, tofauti na kwamba huko kulikuwa na magorofa pamoja na magari tu, na kwamba watu mnaweza kuonana tu kila mara, hata mmoja akisafiri basi kijiji kizima kingejua. Hapo sasa Bwana Masudi ndipo alipohisi kwamba mawasiliano kati ya kichwa na ubongo yalikuwa yamekatika. Kitu kama ganzi kilishika mwili wake pale pale. Yaani Ariana yuko Dar es Salaam siku zote hizi? Anaishi wapi sasa na ni kwa nani? Alikuwa anazungumza pale Bwana Masudi mwenyewe kwa sauti ya chini kama vile alikuwa ananong'ona hivi, na huku alikuwa ameshika kiuno na kutazama chini kama mtu aliyekuwa amechoka kwa safari ndefu. Ukweli Steven hakuwa na majibu yoyote. Alikuwa mtu kama huyu ambaye alikuwa anadai kwamba eti aitwe shemeji. Alikuwa anadai mwenyewe kwamba eti aitwe shemeji. Zaidi tu taratibu aligeuka na kuondoka zake akimwacha Masudi akiwa katika hali ngumu kwelikweli kimawazo, eti kwamba Ariana huko Dar es Salaam alikuwa anaishi vipi? Na je, ilikuwa inawezekana hata mabadiliko haya katika familia hii ilikuwa ni kwa ajili ya Ariana? Amepata wapi uwezo kama ule? Mbona mara ya mwisho alipomuona Ariana kule Dar es Salaam hakuonekana kabisa kwamba kuna sehemu alikuwa anaishi kule Dar? Na alisema kabisa kwamba alikuwa amefika Dar es Salaam asubuhi ya siku ile ile. Ama naye pia alikuwa ameanza kujiuza huko Dar es Salaam kama ilivyokuwa kwa Salma. Lakini kwa hali na muonekano wa Ariana, anaweza vipi kupata mwanaume wa kumnunua hata akaweza kuhudumia familia yake kwa kiwango kama kile? Kwa sababu kama Salma na uzuri wake wote ule alikuwa na mboli ya 5,000, 3,000, akizidi sana 10,000 tu ama 15,000. Na hiyo alikuwa anatoa laini zote mbili kabisa, na hali iliyopelekea makalio yake pia kutuna. Sasa Ariana ambaye huyu hakuwa na sifa yoyote ya kuwa na mvuto, labda ingekuwa miaka ile anamaliza kidato cha 4, lakini sasa hivi hata kupata mtu wa kumtumia bure tu asingempata. Masudi alisimama tu pale njiani kwa muda mrefu, na huku alikuwa anatazama tu nyumbani kwa mzee Sinyangwe. Alikuwa anadhani ya kwamba anaweza kumwona Ariana. Alikuwa anahisi kabisa kwamba Steven alikuwa anamdanganya kwamba Ariana hayupo. Yote ni kutokana na matukio yaliyowahi kutokea zamani, na alikuja kuondoka mara baada ya kusikia vishindo vya mtu aliyekuwa anamhisi kwamba alikuwa ni Steve vilikuwa vinakuja upande ule ule ambao alikuwa amesimama yeye. Ni kweli kabisa kwamba Ariana bado alikuwa jijini Dar es Salaam, na sasa ulikuwa anatimia mwezi mmoja kutokea Masudi afike Malangali, na wakati huo pia Ariana alikuwa ameshafunga miezi 4 na wiki 2 na siku 3 kutokea afike Dar es Salaam. Ilikuwa imeshatimia miezi 4 kutokea Sebastian amuone Ariana uso kwa uso. Zaidi walikuwa nawasiliana tu kwenye simu, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba Seba alikuwa busy kweli kweli, Ubize uliosababishwa na usimamizi wa biashara zake nyingi, ujenzi wa kiwanda chake na safari za mara kwa mara nje na ndani ya nchi. Japo kijana huyu akiwa anashirikiana na familia yake, walikuwa wamemteua mtu mmoja wa kusimamia kila kitu kuhusu Ariana, kuanzia maisha yake pale Dar es Salaam mpaka huduma za nyumbani kwao kule Marangari pia. Na huku Seba mwenyewe alikuwa anawasiliana na Ariana mara kwa mara, na alikuwa anatatua changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kwa Ariana ama kijijini kwa familia yake, na hata pia kujua maendeleo na mahitaji yake yote ya Ariana. Kuhusu kutokukutana ni kwamba Seba ambaye huyu licha kuona uzuri wa asili ambao ulikuwa umefichwa na ufukara kwa Ariana, na licha ya kupenda sana vituko vya Ariana ambavyo kila siku vilikuwa vinaongezeka na kumpatia furaha, lakini ukweli ni kwamba hajawahi kabisa kuvutiwa na mwanamke huyu ambaye mpaka sasa walikuwa wanaitana tu dada na kaka. Wakati huu pia Sebastian aliamua tu kutuliza akili yake ili kusudi aweze kupata mwanamke ambaye huyu angeweza kumfanya awe mke wake wa maisha, japo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwake. Na sio kwamba hakukuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda kijana huyo. Wanawake ambao walikuwa wanampenda walikuwa ni wengi mno, na tena asilimia kubwa walikuwa ni wanawake maarufu, warembo, wenye pesa, ama kutoka kwenye familia za viongozi, ama hata wafanyabiashara maarufu pia, ambao hawa hawakusita kujipitisha na kujisogeza mbele ya kijana huyu na kujenga urafiki ambao baadaye haukudumu kabisa kutokana na ubizi wa kijana wetu. Wapo waliokuwa wanampenda kutokana tu na muonekano wake, wapo waliokuwa wanampenda kwa ajili ya uwezo wake wa kipesa, na wapo waliokuwa wanampenda kwa ajili ya tabia yake njema ya kuto kujihusisha na skendo za ajabu ajabu, kama ilivyo kwa vijana wengine wenye pesa ambao hawa mara zote hawapendi kabisa kujionyesha kwa watu. Siku moja sasa, mida ya saa 2 za usiku, ikiwa ni miezi mitatu imepita kutoka mfumanie na kumwacha Salma, Seba akarudi nyumbani kwao, anakuta kulikuwa na wageni. Nao walikuwa na wazee wawili, walikuwa na Salma ambaye huyu alikuwa amejitanda nguo vizuri kabisa, ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha kwamba mwanamke huyu ambaye ukiachilia mbali muonekano wa kistaarabu, lakini pia alikuwa anaonekana mwenye sura iliyokuwa na kutia huruma na unyonge wa hali ya juu kweli kweli. Ukweli Seba alishtuka kweli kweli, ambaye huyu aliwakuta wazazi wake walikuwa wanazungumza na kucheka na wale wazee wawili waliomsindikiza Salma. Walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Oh, Seba mwenyewe sasa ndo huyu hapa, alizungumza pale mamake na Seba wakati Sebastian alikuwa anaingia pale ndani. Nilikuwa sijawahi kabisa kumwona, kumbe ni kijana mdogo tu. Ndio maana mambo kama haya bwana yanatokea, hasa vijana wanapoamua kufanya jambo lao peke yao. Mambo kama haya lazima yatokee tu, alizungumza pale mmoja kati ya wale wazee. Seba ambaye huyu alijitahidi sana kuwa mtulivu wakati ule, aliwasalimia wazee wote watatu pamoja na wazazi wake wote, na kisha alitaka kuelekea chumbani kwake. Seba, huu ni ugeni wako baba. Sisi tulikuwa tunawapatia kampani tu kwa ajili ya kukusubiria wewe, alizungumza vile baba yake mzee Kiguru akiwa anamtupia mzigo kijana wake. Kuna kitu gani tena ambacho kilisaurika baba? Kwa sababu mimi na Salma tulishamalizana na kila mmoja akaendelea na maisha yake kwa amani kabisa baba, alizungumza vile Sebastian kwa sauti ya kawaida kabisa akiwa anajitahidi kujizuia kuonyesha chuki ya wazi kabisa juu ya Salma. Kijana, kaa basi chini tuzungumze, maana ndio tumefika ile kusudi tuzungumze hapa kijana, alizungumza vile mmoja kati ya wale wazee. Na hapo sasa kwa heshima yao tu Seba alikaa chini. Alikuwa anadhani ya kwamba wale pengine walikuwa ni watu wazima wenye busara hivi. Sikiliza kijana wangu, nyie najua kabisa kwamba ni vijana wadogo na ndio kwanza mmeingia kwenye mahusiano, mambo ni mengi hamuyajui, alizungumza pale mmoja kati ya wale wazee kwa sauti tulivu kabisa ambayo hii ilikuwa na usikivu uliokuwa na busara. Unajua usiwaone kabisa baba pamoja na mamako hivi, hawa mpaka wamefika hapa leo wamevumilia mengi sana, alizungumza pale tu huyo mzee na kisha kuendelea. Na isitoshe kuteleza mara moja huwa inakuwa ni swala la kukaa chini tunakumaliza tofauti zenu, aliendelea tu kuzungumza mzee huyu. Nadhani hapo ndipo uvumilivu wa Seba ulipofika mwisho sasa. Samahani mzee wangu, kabla hujafika mbali kuendelea kuzungumza, ni kwamba mimi siwezi kabisa kumrudia Salma. Maana kwa kila kitu ambacho nilifanya mwisho wa siku anakuja kutumia upendo wangu, fedha zangu, kampuni yangu kwa ajili ya kunisaliti, alizungumza pale Sebastian kwa sauti ambayo haikuonyesha kabisa dalili ya kuwa na chembechembe ya kutoa msamaha.
Na hapo sasa Salma ambaye huyu alikuwa anaamini leo anarudi kwa Seba wake, kwa mujibu wa maelezo ya mganga wake mzee Muhina huko Tanga, alidakia pale pale kuzungumza Salma. Jamani Seba, mimi unanionea bure tu. Siku ile ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa. Nakuambia kabisa kwamba sitarudia tena, nisamee, nimeteleza tu mpenzi wangu. Alizungumza pale Salma kwa sauti ambayo ilikuwa inatia huruma, kwa sababu alikuwa anahitaji nafasi ndogo tu ya kugusanisha nyeti zake na Seba kwa njia ya kuingiliana, ambalo ndilo lilikuwa ni sharti gumu sana kati ya mawili ambayo alikuwa amepewa na mganga, ukiacha lile jingine la kumwaga dawa mara baada ya kuika jogoo la kwanza kabisa akiwa uchi wa mnyama. Hapo sasa ni kama Salma alimtibua Sebastian hivi. Salma, hukuteleza kwa bahati mbaya, futa kabisa kauli kama hiyo, na hakukuwa kabisa na kitu cha kukufanya uteleze. Hii ni tabia yako, tabia ambayo ulikuwa nayo hata kabla mimi sijaona wewe. Uliendelea kuifanya mpaka nilipokuwa na wewe, na pia ukaendelea nayo hata baada ya mimi kuachana na wewe. Alizungumza pale Sebastian, na sasa yule mzee mwongeaji alidakia. Seba, msikilize mwenzako, ilikuwa ni bahati mbaya tu na hawezi kabisa kurudia. Alizungumza pale mzee huyu, na huku yule mzee mwingine alikuwa ametulia tu kima muda wote, ni kama ilivyokuwa pia kwa mzee Kiguru pamoja na mke wake. Mzee wangu, utetezi wa Salma unanifanya nizidi kumchukia sana. Yaani ni bora angekaa huko huko na kutulia kuendelea tu na maisha yake kuliko kurudi hapa kwa ajili ya kuniomba msamaha. Nazidi kumchukia zaidi mzee wangu, kwa sababu hivi ndio anadhihirisha kwamba hawezi kuacha tabia zake. Alizungumza pale Sebastiani. Na kwa nini unasema hivyo kijana wangu? Usione watu wanaishi pamoja wamedumu kwa miaka mingi, kuna mengi wamepitia kabla ya kuamua kutulia. Alizungumza pale huyo mzee aliyekuwa mwongeaji. Hapo sasa bwana Seba alishika kidogo. Jamani, hata ingekuwa vipi siwezi kabisa kurudiana na Salma, siwezi. Alizungumza pale Sebastiani, na huku alikuwa anacheka tena. Hapo sasa Salma akaona atafute huruma ya wazazi wa Seba. Ghafla akaanza kulia kilio cha kwikwi pale pale, lakini ilikuwa ni kwa sauti ya juu kabisa. Seba jamani, kama ulikuwa unitaki usingenipotezea basi muda wangu kuliko kunivizia nifanye makosa tu alafu niache kama hivi. Ni kwa nini sasa unaniacha kwa kosa la kwanza tu na tena mara moja tu, alafu hata kwa bahati mbaya sio kwa kukusudia? Alikuwa analalamika vile Salma, na huku alikuwa anaangua kilio. Salma, labda nikueleze kitu tu ambacho wewe najua kabisa ukijui. Ni kwamba mimi nilianza kuona kila kitu ambacho ulikuwa unafanya kutoka siku ile ambayo ulikuwa unafanya ofisini na ule mpuzi wako yule. Siku ambayo mlifumaniwa na yule mwanamke wa Masudi. Pale ndio nilipoanza kuona kila kitu kupitia dirishani. Alizungumza pale Sebastian, na huku alikuwa anacheka kwa masikitiko hivi. Hapo sasa ghafla Salma alitulia na kisha kumtazama Sebastian kwa sekunde kadhaa. Alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza neno. Na labda nikueleze vizuri kabisa Salma, hapa nilipo niko na video zako zote za kila ambacho mlikuwa mnakifanya kuanzia siku ile ambayo nilikutoa ofisini mpaka siku ya mwisho kabisa mimi na wewe tunaachana. Video zote ninazo. Hata wakati mnatoa shuka kitandani na kubadilisha zote ninazo. Michezo yenu yote mimi najua. Ungesema Sebastiani alikuwa anazungumza jambo la kawaida tu, lakini kwa Salma ilikuwa ni zaidi ya pigo, kwa sababu kwa maneno ya Sebastian asingeweza kabisa kurudiana naye, maana vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika humo ndani na Masudi ilikuwa ni zaidi ya ushenzi wa Sodoma na Gomora. Ama niwaonyeshe wazee hapa hizo video ambazo nazungumzia kusudi wajue kabisa ninachomaanisha ni kitu gani? Aliuliza pale swali Seba, na hapo ndipo sasa Salma alipozinduka kutokea kwenye wenge. Hapana, alizungumza pale Salma ambaye huyu lengo lake lilikuwa kulala kwenye nyumba hii na kufanya ushirikina wake ambao alikuwa amepewa na mganga huko Tanga, akisaidiwa na huyu mzee mwingine ambaye muda wote alikuwa kimya. Salma aliwageukia wazee wale. Babu, tuondoke, siwezi tena kuendelea kubakia hapa. Alizungumza pale Salma, na huku alikuwa anaanza kulia taratibu, na huku kilio kilikuwa kinaongezeka kila sekunde, na ilikuwa vile hakuna ambaye alipingana na Salma mwenyewe, ambaye huyo tayari alikuwa ameshainuka na kukimbilia nje. Wale wazee walikuwa wanafuatia tu nyuma bila kuaga, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa kikao kile. Ilikuwa ni Jumamosi nzuri kabisa katika mwezi wa 10.
Ilikuwa ni siku ambayo Sebastian alikuwa anajiandaa kwenda nchini China kwa ajili ya kufuatilia vifaa vya magari pamoja na pikipiki. Lakini pia zilikuwa ni siku za Ariana kurudi kwao Malangali kwa ajili ya kusimamia ujenzi pamoja na kilimo. Kwa hivyo sasa Sebastian akaona kwamba itakuwa ni vyema akakutana kwanza na Ariana na pia akaenda kuwasalimia mzee Kinguru pamoja na mke wake kabla hajaenda huko Malangali. Siku hiyo ndio siku ambayo Bwana Masudi alikuwa ameuchoka umaskini na ukaaji wa pale kijijini. Wakati mwanamke mshamba kama Ariana eti alikuwa mjini Dar es Salaam, na ndio kipindi ambacho wadeni wa mzee Kizinge walianza kuchachama kweli kweli wakidai pesa zao na kutishia kumpeleka kabisa polisi. Sasa baba, ngoja mimi nikupatie mpango wa ukweli kabisa hapa, alizungumza vile Bwana Masudi na kuanza kumpatia mipango babake. Masudi alimweleza babake kwamba kwa kuwa walikuwa wameshindwa kutengeneza trekta, basi ni vyema wakaliuza tu kwa kununua pikipiki ya matairi matatu, yani bajaji, kwa ajili ya kubebea mizigo, na pesa itakayobakia basi walipe madeni na pesa nyingine iwe matumizi pale nyumbani kwao. Baba yake na Masudi, yani mzee Kizingi, akaingia mtegoni na kumruhusu Masudi atafute mteja, naye alikwenda Mafinga mjini kutafuta mteja wa kuuza trekta, ambapo huko Mafinga alifikia kwa kijana mwenzake Emmanuel, ambaye huyo pia alishangaa kwelikweli mara baada ya kumwona Masudi aliyekuwa amechoka. Ni kweli kabisa alimsaidia kutafuta mteja wa trekta la baba yake ambaye huyu alimpata siku iliyofuata. Unajua siku zote kuna faida ya kuwa na mtoto ama ndugu yoyote ambaye amekwenda shule, kwa maana kwamba unaweza kumtumia katika mambo makubwa kama haya. Kwa hivyo basi mzee Kizingi akamtumia Masudi kusimamia mauzo ya trekta lake, ambapo sasa zilipatikana milioni 12 ambazo hizi waliziweka ndani vizuri kabisa kusudi kesho walipe madeni yote. Halafu kesho kutwa mzee Kizinge pamoja na kijana wake Masudi waende Mafinga wakapande gari la kwenda Dar es Salaam wakanunue toyo maarufu kama bajaji na vitu vingine ambavyo hivyo alikuwa amepanga kwa ajili ya kununua. Ama kwa hakika kama wahenga kutokea Njombe wanavyosema kwamba mipango sio matumizi. Siku ya pili mzee Kizinge aliamka asubuhi mapema kabisa vizuri, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya wenge la fedha ambazo alikuwa amehifadhi ndani. Akazikagua vizuri na kuziona kwamba zote zipo, lakini licha kujiona yeye alikuwa ameamka mapema, lakini akasikia mke wake alikuwa anafagia uwanja na huku alikuwa anaimbaimba huko nje. Vilikuwa ni vijimbo ambavyo mara ya mwisho kuvisikia ulikuwa ni msimu wa Christmas wa mwaka juzi huko. Hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba mamake na Masudi alikuwa amejawa na furaha kubwa kwelikweli kuona kwamba ndani kulikuwa na shilingi milioni 12. Kama kawaida mzee Kizinge alichukua mswaki wake pamoja na kombe kubwa tu la maji, akatoka nalo nje mpaka usawa wa matembele na kisha kuanza kupiga mswaki, na huku alikuwa anamsemesha mke wake, na huku povu lilikuwa linamtoka kwa fujo kweli kweli. Na ndio wakati ambao wale wote waliokuwa na mdai walianza kuja pale nyumbani kufuata pesa zao kama ambavyo walikuwa wameahidiwa kwamba kesho watalipwa, ambapo sasa wakalazimika kumsubiria mzee Kizinge amalize kupiga mswaki. Kwa kuona hivyo sasa mzee Kizinge ambaye huyu alikuwa na uhakika wa kulipa madeni yake siku hii, alikuwa anapiga mswaki taratibu na kwa madaha makubwa kweli kweli. Wakati mzee Kizinge anaendelea tu kupiga mswaki, mara Masudi naye sasa akawa anatoka nje. Alikuwa na kisado cha lita 4 hivi ambacho hiki alikuwa amekibeba mkononi na juu alikuwa amekufunika kwa kipande cha nguo cha kavu hivi. Akawasalimia wazazi wake vizuri pamoja na wageni wale ambao walikuwa wamekuja kuchukua pesa zao, na kisha alizunguka nyuma ya nyumba. Mzee Kizinge mara baada ya kumaliza kupiga mswaki huko nyuma pamoja na kunawa, aliwageukia wale wadeni wake. Haya sasa, jipangeni mstari mmoja, msitaki fujo, nitalipa mtu mmoja mmoja pesa yake yote, alizungumza vile mzee Kizinge wakati alikuwa anaingia ndani kwa mwendo wa mbwembwe kweli kweli. Ni kweli wanakijiji wale wadeni wa bwana Kizinge wakajipanga mstari vizuri kabisa haraka sana na kumsubiri bwana Kizinge atoke na fedha kwa ajili ya kuanza kulipa madeni. Zilipita dakika 10 bila Kizinge kutoka. Walivumilia wewe wakizania kwamba Kizinge alikuwa anapanga pesa kutokana na idadi ya watu kuwa wengi, lakini zikaongezeka dakika 10 nyingine, nazo walikuwa wanamvumilia tu. Hata zilipoongezeka dakika kadhaa tena mbele na kutimia lisaa zima, ndipo kelele zilipoanza kule ndani, na hapo ndipo sasa mamake na Masudi akaingia ndani na kumtazama mume wake ambaye huyu alimkuta chumbani alikuwa amezimia. Hata yeye alipotazama sehemu ambayo alikuwa ameweka pesa zao akaona hakukuwa na kitu chochote kile. Alipiga kelele moja tu ya mshtuko na kisha kuzimia pale pale. Ndipo sasa baadhi ya wanakijiji walipoingia ndani na kuwatoa nje Walianza kuwapatia huduma ya kwanza mpaka walipozinduka, wakaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Jamani, tumeibiwa pesa, alizungumza vile mzee Kizinge ambaye huyo sasa alikuwa anagundua kwamba Masudi hakuwa amerudi kutokea kule ambako alikuwa ameondoka. Wakati ule ambapo alikuwa ameondoka na kisado mkononi, hakika ilikuwa ni pigo moja kubwa sana ambalo alikuwa amelipata. Huku mjini sasa, katika siku hizo, Sebastiani na wazazi wake walikuwa wanamsubiri tu Ariana pale nyumbani kwao. Mara ukaja mgeni mwingine kabisa, na alikuwa ni mwanamke mzuri mwenye umbo na sura ya kuvutia, mwanamke ambaye ni kama alikuwa amegusa moyo wa Seba na alikuwa anataka kumrudisha kwenye kupenda tena mwanamke. Lakini kwa kuwa hakuwa anamjua vizuri, basi akavumilia tu mwanamke yule akaribishwa vizuri, naye akakaribia na kusalimia. Sebastian alijua kabisa kwamba huyu mgeni ni mgeni wa wazazi wake, na huku mzee Kiguru pamoja na mke wake walikuwa wanajua kabisa kwamba mwanamke yule ndiye ambaye alikuwa ni mgeni wa Seba. Muda ulizidi kwenda mbele bila Seba kumwona Ariana. Jamani, amepatwa na kitu gani huyu Ariana, mbona tu afiki muda wote? Alikuwa anauliza pale Sebastian, na huku alikuwa anatoa simu yake na kisha kubofya namba ya Ariana. Alishangaa kuona kwamba simu ya yule mwanamke mgeni mpole na mtulivu ndio ilikuwa inaanza kuita. Yule mwanamke alitazama na kisha kutoa macho kwa mshangao kweli kweli. Kaka Seba, samahani, umekosea namba, naona unanipigia mimi, alizungumza vile huyo mwanamke, na hapo Sebastian alishtuka na kumtazama huyo mwanamke mara mbili mbili. Inamaanisha kwamba wewe ndio Ariana au? Aisha, nimeamini kabisa kwamba dunia ni pana sana, alizungumza pale Seba kwa mshangao kweli kweli na kuwafanya wazazi wake wacheke sana. Mara baada ya hapo sasa ulifuatia muda wa kula. Walikula na huku walikuwa wanazungumza hili na lile. Ariana aliwashukuru sana wanafamilia hawa kwa msaada waliokuwa wamempatia kwa miezi yote aliyokaa Dar es Salaam. Hata usiku ulipofika, Seba ndiye alimpeleka Ariana mwenyewe kabisa kule Mikocheni, ambako siku ile Seba hakurudi. Alilala kule kule, hata sijui walizungumza kitu gani. Lakini ukweli ni kwamba walionekana tu walikuwa wanaingia chumba kimoja. Kuna dek. Kusema ukweli siwezi kabisa kusimulia sana kilichotokea huko chumbani ni kitu gani, lakini shuhuda wetu anasema kwamba alikumbuka kuna wakati alimsikia Ariana alikuwa anazungumza. Lakini mimi naona aibu bwana, funua mwenyewe. Lakini ukimaliza funika. Hata asubuhi watu hawa walionekana kwamba walikuwa wanaamkia kwenye chumba kimoja, na huku Seba alikuwa anatangaza uchumba kabisa. Na huku Seba alikuwa anatangaza uchumba kabisa, na safari iliandaliwa na washenga walienda nyumbani kwake na Ariana bila kuchelewa. Na huku Ariana alikuwa anatangulia kule Marangari kutoa taarifa ya ujio wa barua ya uchumba, ambapo ililetwa wakati Seba alikuwa amesafiri kuelekea nchini China. Kule kijijini Ariana mara baada ya kufika alikuta mambo yalikuwa tofauti kabisa. Sasa familia yao ndio ilikuwa ni bora zaidi kuliko hata familia nyingine yoyote ile pale kijijini, kwa sababu hata familia ya Bwana Kizingi ambayo hii ilikuwa inajitapa miaka yote ilikuwa imeporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa mnunuzi wa lile trekta alikuwa ni Mwangoda, rafiki wa karibu kabisa na Seba, ambaye huyu alikuwa anaishi Mafinga. Ilikuwa ni mara baada ya kumweleza Seba kwamba kuna trekta lilikuwa linauzwa, na bahati nzuri fundi ambaye alikuwa amelikagua trekta alimweleza tatizo Seba, ambaye huyu alikuwa anahitaji trekta kwa ajili ya Ariana kusimamia mashamba huko Marangali. Seba akatuma pesa kwa Mwangoda kununua trekta kusudi limfanye mzee Sinyangwe kwenye kilimo. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba aliyekuwa amenunua trekta lile ilikuwa ni familia ya mzee Sinyangwe ambayo walinunuliwa na Bwana Seba trekta la mzee Kizinge. Hakika mzee Kizinge alikuwa anatamani kulia siku fundi amekuja kulifufua trekta lile kwa kifaa kidogo tu cha 80,000. Wakati yeye alikuwa amedanganywa kwamba vifaa kwa ajili ya kufufua trekta lake vilikuwa vinahitajika vya shilingi 500,000. Mzee Kizinge pamoja na mke wake sasa walikuwa wanafanya kazi za vibarua tu na kuendesha maisha yao. Kila ambapo alipokuwa anafanya kazi ngumu ndipo ambapo walikuwa wanamkumbuka Masudi, ambaye huyo mpaka sasa hawakujua kabisa ni wapi ambapo alikimbilia na pesa zote milioni 12.
Hawakujua kabisa kama hizo pesa bado anazo ama alishamaliza. Roho kusema kweli iliwauma mno, hasa ambapo alipokuwa anamuona mzee Sinyangwe alikuwa anatembelea shamba lake ambalo hili lilikuwa limelimwa na trekta lao lile lile ambalo sasa lilikuwa linaongozwa na watoto wa mzee Mdemu. Roho ilimuuma kweli kweli mamake na Masudi alipomwona mamake na Ariana alikuwa anapita mbele yake na huko alikuwa amependeza kama mke wa mbunge. Roho ilizidi kuwauma walipokuwa wanamuona Ariana alikuwa ni mwanamke mrembo aliyekuwa amependeza kama binti mfalme, ambaye sasa alikuwa anatembelea gari zuri aina ya Alphard, na mara kwa mara alikuwa anakwenda Mafinga na wazazi wake na wadogo zake kwa ajili ya mambo fulani. Iliwauma kweli kweli siku moja ambayo ulikuja ujumbe kutoka Dar es Salaam kuja kuwaletea barua ya posa. Hapo sasa kina mzee Kizinge walikuwa ni kama machizi kupita mtaani wakiwa wanalalamika kwamba Ariana alikuwa amewatelekeza kwa sababu tu walikuwa na shida. Hata walipoulizwa kwamba lini wao walipowahi kumsaidia Ariana ama hata mtu yeyote kutokea kwenye familia ya mzee Sinyangwe, hawakuwa na jibu zaidi ya kuisha kutukana tu. Sebastian alirudi kutokea China kikazi na kuja kumchukua mchumba wake Ariana, na huko alikuwa anaacha pale kijijini ilikuwa linajengwa jumba moja la maana kweli kweli kwa ajili ya familia ya Ariana. Walikwenda Dar es Salaam kuandaa harusi yao na huku wakiwachukua wadogo zake na Ariana kwa ajili ya masomo. Masudi ambaye alikuwa amefanikiwa kukimbia na pesa zote za baba yake mzee Kizinge shilingi za Kitanzania milioni 12, alifanikiwa kufika nazo Dar es Salaam vizuri kabisa, ambapo alianza kununua nguo vizuri na alichukua chumba guest moja kubwa pale Sinza, mtaa ambao alikuwa ameuzoea, na kisha alianza kuponda tu raha za mjini na huko alikuwa anabadilisha wanawake kama boxer. Hata siku moja watu walipogundua kwamba kijana huyu alikuwa na pesa nyingi, walimtegea mtego na kumsikizia kwamba walikuwa wamemfumania, ambapo walimpiga sana Masudi. Walipiga kama mwizi na kumwibia kila kitu ambacho alikuwa nacho. Lakini pia licha ya kumsamehe, walimfanyia mchezo mchafu na kumvunja mguu mmoja. Hata askari wa jeshi la polisi walipokwenda kumtelekeza hospitali ya taifa Muhimbili, aliishia kukatwa tu mguu wake na kubaki akiwa kiwete bwana Masudi. Mara baada ya kukaa pale hospitali kwa muda wa miezi 10, alikutana na watu mbalimbali ambao hawa alikuwa anawajua wa pale Dar es Salaam pamoja na mikoani pia. Hata baadaye aliporuhusiwa hakuwa na simu yoyote ya kwenda. Kwa hivyo sasa akalazimika kukaa mle ndani ya hospitali akiwa analala nje kama yale mapaka ya pale, na huku nyakati za mchana alikuwa anazitumia kwa ajili ya kuombaomba tu kwa watu. Wapo watu kutoka Malangali waliokuwa wanamuona na kwenda kutoa taarifa kwa bwana Kizinge, ambaye huyu hakutaka kabisa hata kusikia habari za Masudi hata kidogo. Yote ni kutokana na kile ambacho aliwafanyia. Siku moja mida ya mchana, bwana Masudi akiwa amekaa chini ya mti anasinzia pale maeneo ya Muhimbili, mara akaiona familia moja ambayo hii ilikuwa na muonekano wa kitajiri kabisa. Walikuwa wanaelekea kwenye gari na mtoto mchanga ambaye huyu alikuwa amebebwa na mmoja kati ya wao. Wa kwanza kumtambua alikuwa ni Sebastian. Masudi alisimama kwa kutaka kukimbia kabisa, lakini ile tu alipotazama vizuri akaiona sura ya mwanamke ambaye huyu alikuwa ameshikwa mkono kimahaba na Sebastiani, na ndipo sasa bwana Masudi alipojikuta alikuwa anaanguka na kupoteza fahamu pale pale. Mwanamke huyu alikuwa ni Ariana, ambaye sasa alikuwa anatoka hapo hospitali Muhimbili mara baada ya kujifungua salama mtoto wake wa kwanza. Walikuja kustuliwa na watu walioliona tukio la kuanguka kwa bwana Masudi. Jamani, msaada, kuna mtu ameanguka huku. Hapo ndipo sasa bwana Seba naye alipoamua kwenda kutoa msaada na kumuona kwamba alikuwa ni Masudi. Mwanzo alikuwa anataka kuacha kabisa kutoa msaada, lakini sasa aliamua kumsaidia tu kijana mwenzake, na ukidhania kwamba ndiye aliyemwepusha kuoa mwanamke mwenye tabia chafu kama Salma, japo alikuwa amewekewa upinzani mkubwa kweli kweli kutoka kwa Ariana ambaye huyu hakutaka hata kidogo amsaidie bwana Masudi. Mara baada ya Seba kumsihi sana, Ariana akakubali wamsaidia Masudi ambaye huyu mara baada ya kupona walimkatia tiketi na kumsafirisha kwenda Mafinga. Walimpatia pesa ya taksi imfikishe mpaka Marangali, lakini kitu ambacho huwezi kabisa kuamini mpaka leo, Masudi hakwenda kabisa Marangali. Yuko katika maeneo ya Mafinga stendi anauza mahindi ya kuchoma tu. Mama yake na Ariana kwa kumsaidia mama yake na Masudi, sasa ndiye dada wa kazi pale nyumbani kwake.
Na mamake na Ariana kwa kumsaidia tu mamake na Masudi. Sasa mamake na Masudi ndio kama dada wa kazi pale nyumbani kwa mzee Sinyangwe, na huku mzee Kizinge babake na Masudi yeye anafanya usafi wa mazingira pale nyumbani kwa mzee Sinyangwe. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Ukimaliza Funika. Bila shaka umejifunza mambo mengi sana kutoka kwenye simulizi hii. Shukrani za dhati kabisa kwa mtunzi wetu Bwana Edgar Mbogo, kwa sababu siku zote wanasema kwamba hanaga kazi mbovu. Mimi naitwa Felix Mwenda, napatikana Instagram Felix_Mwenda. Au sio bwana?